Bwana, kama ambavyo nimekuambia kwamba nitakuwa mtaani napiga story na watu tofauti tofauti kuhusiana na msanii gani ambaye yeye anamsikiliza muda mrefu sana. Naamini kwamba nasikiliza ngoma kali, unamsikiliza Rayvanny, lakini pia anamsikiliza Harmonize. Brother, ni mambo vipi?
Shwari, niko poa.
Uko poa? Wanakuita nani kwanza?
Mimi naitwa James.
James.
Ah,
Naamini James wewe ni mtu ambaye unafuatilia mziki wa Bongo Flava.
ndio,
Harmonize ni mtu ambaye pia unamfahamu. Rayvanny je?
nafahamu.
Sasa nataka nifahamu kati ya Rayvanny na Harmonize nani ambaye unamsikiliza sana?
Ukweli wote nawasikiliza.
Ndio, lakini tunataka mmoja ambaye kwamba huyu unamsikiliza sana.
Namsikiliza sana Rayvanny.
Nani?
Rayvanny.
Rayvanny. Una ngoma gani yoyote ya Rayvanny ambayo unaikumbuka afu na unaipenda kinoma?
Zipo nyingi.
Moja tu.
Yeah?
Moja tu, hata kwa kuimba tu, hata kwamba jamaa aliimba hivi yani, nataka nifahamu.
Yeah, ukweli nyimbo ameimba zuri nyingi.
Ndio.
Ah.
Oh. Ukikutana na Rayvanny utamwambia nini kuhusu issue zake za muziki?
Ya, mimi nitampongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Wasanii anafanya kazi nzuri. Nyimbo zake ukweli zinasikika vizuri. Ah.
Sasa Harmonize afanyeje ili akuvutie na wewe uanze kumsikiza kama ambavyo unamsikiza sana Rayvanny?
Azidi kupambana tu.
Apambane au sio?
Ah.
Yeah. Uko umetisha sana bwana.
Hapo.
Ciao. Yes, amefunguka amekwambia kwamba yeye anawasikiliza wote by the way, lakini mtu kabisa ambaye anapenda kumsikiliza anasema kwamba ni Rayvanny Viva Boy Chui. Mtu nambari moja amefunguka na kusema kwamba anamkubali Rayvanny. Tunaendelea kuwahesabu watu kadhaa kadhaa ambao wanafuatilia mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Karivo na hii ni Digital. Endelea kutufuatilia. Chao.